Mtazamaji, katika ziara ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kaunti ya Kisii siku ya leo imekuwa na mapokezi makubwa. Vilevile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kumtangaza atakayeweza kumrithi katika nafasi yake kisiasa katika uchaguzi ujao endapo ataweza kukubaliana na uongozi wa serikali Kenya Kwanza katika mazungumzo ya pande mbili, kama alivyoweza kuwasilisha matakwa yake ambayo angependa yaweze kutimizwa na uongozi huo wa serikali Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika hotuba yake siku ya Jumapili ambayo aliweza kuitoa kaunti ya Kisii, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliweza kuacha wananchi ama wakazi hao wa Kisii kwa vigelegele. Hii ni baada ya kutangaza na kuweka wazi ya kwamba hana nia ya kustaafu hivi karibuni kisiasa, ila aliweza kueleza kwamba endapo kutaweza kutokea mtu ambaye ataweza kumrithisha nafasi yake katika chama cha Orange Democratic Movement na muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla, lazima awe kiongozi ambaye amekuwa mwaminifu katika chama na pia kupigania wananchi wa Kenya, hasa kutokana na gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Na mtazamaji, na ikumbukwe mapema miezi michache iliweza kupita, kakae Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga, aliweza kumtaja Opiyo Wandayi kuwa baadhi ya viongozi wa mstari wa mbele kutoka jamii ya Waluo ambao huenda kaweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila mtazamaji, kumbuke kwamba kuna Bi Martha Karua pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na baadhi ya viongozi wengine waaminifu katika vyama vyao ama katika muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angeweza kustaafu leo hii katika siasa? Je, ni kiongozi yupi sahihi kwa yeye kumrithi katika uongozi na nafasi aliyokuwa nayo katika taifa hili la Kenya, hasa sekta ya siasa? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.